Za Madaraka mwaka huu ikiwa ni uboreshaji wa kilimo ili kuimarisha kunradhi utoshelevu wa chakula. Maswali mbalimbali yameibuka kama vizingiti vya ndoto ya kuhakikisha kuwa taifa lina chakula cha kutosha. Violet Auma ana uketo wa taarifa hiyo.
Utoshelevu wa chakula kupitia kuimarisha kilimo imekuwa mojawapo ya ajenda kuu za Rais William Ruto pindi tu alipoingia madarakani, akiwa na kauli mbiu kwamba utawala wake kamwe hautatoa ruzuku ya bidhaa kama vile unga, bali ingeweka kitita kikubwa cha fedha ili kuwapa wakulima ruzuku ya pembejeo za kilimo kama vile mbolea.
Kwanza tupunguze gharama ya production. Na gharama ya production tukasema tuweke pesa kwanza kwa kupunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa inauzwa 7,000, tumeteremsha chini, sasa itauzwa shilingi 2,500.
Lakini chini ya miaka 2 baadaye, huenda sakata ya mbolea ghushi nchini ikawa tishio kwa ajenda yake ya utoshelevu wa chakula, baadhi ya wakulima wakihofia mavuno duni. Kennedy Murei ni mkulima wa mahindi eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia. Yeye ni miongoni mwa wakulima walionunua mbolea ghushi msimu uliopita wa upanzi.
Mwaka jana tulipata bahati kweli, tulipata mahindi mzuri, hata hatukuwa na hii shida. Lakini sasa hiyo problem ya last year na ni njaa, ndio unaona kuna amani sababu mahindi ilitolewa. This time wakulima wengi walikuwa wamelima. Sasa hii mbolea ghushi ilikuja imeaffect kila mtu. Kwa hivyo mapato ya mwaka huu ni hatari sana, kwa sababu njaa inaweza kutokea next.
Baadhi ya wakulima kama Frederick Rono wanasema kuwa licha ya serikali kuahidi kufidia wote waliotumia mbolea ghushi na hata shinikizo kutolewa za kumtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kujiuzulu, hakuna hatua imechukuliwa.
That motion is time bound and therefore we must dispense with it by Thursday.
Mbolea tuseme ilikuwa ghushi, hata president mwenyewe alikubali ya kwamba sisi tuwe wale walinunua ile 3,000 kwanza katika Trans Nzoia 3,000, mifuko 3,000 wamerudishiwa ile walikuwa wamelipa. Lakini mshangao ni kwa sababu president alisema turudishiwe pesa au mbolea, lakini kufika parliament wale kamati ya watu 11, watu 7 walipuuza ile msemo ya president ya kwamba ati Linturi ni clean.
Na sio hayo tu, mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababisha hali ya anga kukosa kutabirika yameacha wakulima katika njia panda. Katika miezi ipatayo 2 hivi iliyopita, mvua kubwa ambayo ilisababisha mafuriko iliharibu mimea ambayo ilikuwa imeanza kuota. Mvua hiyo kubwa ilinyesha miezi kadhaa baada ya taifa kushuhudia kipindi cha ukame mkubwa uliosababisha njaa. Hii leo katika maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka, Rais William Ruto ameelezea hatua serikali imepiga katika sekta ya kilimo. Kulingana na Wizara ya Kilimo, uzalishaji wa mahindi nchini ulitarajiwa kuongezeka kutoka magunia milioni 34.3 mwaka 2022 hadi magunia milioni 47.8 mwaka 2023.
Mwezi mzima, one month hakuna. Ana hatuendi NCPB moja. Kidogo unaweza sikia iko Trans Nzoia, kidogo unasikia iko Eldoret, kidogo iko Kipkaren Selia. Sasa ukifika huko unakuta laini kila mahali na hakuna hiyo mbolea. Moi's Bridge hakuna.
Kienda tunapanga line kutoka asubuhi mpaka jioni, na huwezi kulipa pesa kama mbolea iko ziko, na ukija kulipa mbolea kwa hivyo ni ngumu kupatikana hizo.
Violet Auma, TV47.